Location ya Paula bado inasoma kule kule nchini Uturuki, na hapo ni mara tu baada ya wawili hawa kusafiri, yani Paula pamoja na mama yake Kajala, na kuelezwa kwamba ampeleka mtoto kwa ajili ya masomo. Alianzia Dubai, then baada ya muda mchache tukaona kule Uturuki na tukamwona Paula akiweka link ya kile chuo cha Multiple University, kwa tukaamini kwamba yeye masomo yake atayachukua katika chuo hiko kikubwa kabisa kilichopo nchini Uturuki, na mpaka leo hii location inasoma kule. Lakini wasiwasi ni mwingi sana juu ya Paula. Wengine wanaamini kwamba yupo kule kwa ajili ya bata tu, hakuna kusoma, kwa sababu kama ni mwanafunzi mbona hatuoni shamra shamra zozote ama namna ambavyo tumemwona labda yuko darasani ama anatuonyesha chuo chake ama ni vipi. Labda inaweza ikawa masomo hayajaanza rasmi, kwa sasa hivi wanasoma tu mazingira, kwa sababu hata Paula pia, I mean Kajala, imechukua muda mrefu sana hajarudi Bongo. Lakini bila shaka anaweza kawa amerudi kwa ndani ya jana ama leo hivi, kwa sababu Paula ameshare story fulani hivi kupitia Insta story kwamba amemisi mama yake. Sasa je, ameondoka lini? Ilhali siku za hivi karibuni tu waliposti picha wakiwa wawili, yeye Kajala pamoja na mtoto wake Paula, huku wengine wakiuliza kwamba je, Kajala naye ameenda kusoma ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Anyway, sehemu ambayo nahitaji nikupitishe ni kwamba ingawa Paula bado yupo kule masomoni, lakini bado haachi kutuma vijembe. Yaani haachi kutuma posti mbalimbali ambazo ukiziangalia kwa makini unaona kabisa kwamba ni vijembe fulani ama ni mashushu fulani kwenda kwa Fayma ama kuhusu tu mahusiano yake na vitu vingine vyote vinavyoendelea juu yake, kwa sababu alivyoondoka kwenda kule Dubai watu walisema haya sasa hivi ni zamu ya Fayma kujidai, lakini tukamwona Fayma akiposti hiki naye pia anakuwa na mjibu kwa hiki. Kwa wamekuwa hawaishi mashambulizi, yani vijembe kwa kwenda mbele, mafumbo kwa kwenda mbele, ndiyo maisha yao. Na Paula naye amekuwa ni mtu ambaye amechangamka sana katika mambo hayo, anayaweza kweli kweli, ingawa hauwezi ukaona kwa macho ya kawaida, ni mpaka yani ukisoma vizuri na ukitafsiri kitu ambacho anakuwa amekiposti. Mara nyingi sana ni mtu ambaye anafinya sana, hata kama akituma message huwa haiko direct kivile, yani ni indirect, mpaka upate utumie akili ya ziada na nguvu katika kuelewa ni kitu gani ambacho amekizungumza. Sasa mambo ni mengi, and of course kupitia Insta story yake ameshare picha kadha wa kadha zenye ujumbe tofauti tofauti, lakini kuna ujumbe mmoja huo ameutoa, ni kama anajishauri yeye mwenyewe, lakini kwa upande mwingine huenda ni dongo kwa Fayma ambaye labda alishindwa kutekea kwa Rayvanny mpaka akaachika, kwa sababu ujumbe ambao ameuposti unasomeka hivi: take care of him cause life doesn't bless you with a good man twice, akimaanisha kwamba ukipata mwanamume mzuri mtunze vizuri, wanaume wazuri hawaji mara mbili. Yani take care, mjali, mtunze mwanamume, kwa sababu maisha hayako hivyo kwamba kukubariki wewe bana, kwamba umecheza vibaya kwenye pati yako alafu ukaamini kwamba akiondoka baadaye unaweza ukarudi tena ama ukampata tena kama huyo, unaona, au akarudi tena, kwa inakuwaga ni ngumu. Kwa hapa, kwa maana ya kwamba anajaribu kutuambia kwamba ni kama anajishauri yeye mwenyewe, kwamba ni kama anajiambia yeye mwenyewe kwamba anamtunza Rayvanny, kwa maana ya kwamba anaamini kwamba akimkosa huyo basi hataweza kupatikana tena mwingine kama huyo, au hatorudi tena. Ni mwanaume akiondoka ameondoka, na hata kama akirudi sio kwa nia njema kwamba anakuwa na yale mapenzi yale yale ambayo alikuwepo nayo awali, hapana. Yaani anakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinapungua. Yaani anakuwa tu pale hivyo hivyo, na usishangae akakuchiti huko, alafu baadaye ukiuliza nini, si umenitaka mwenyewe nirudi. Kwa hiyo hayo huwa yanakujaga, kwa maana kwamba ukipata fursa ya kuwa na mtu basi fanya kila kitu ambacho kitamlinda, ama fanya kila kitu ambacho unapaswa ama anapaswa kufanyiwa, ili mradi leo kesho akiondoka huko basi aondoke kwa yake yeye, sio kwamba wewe umefanya makosa na issue nyingine kama hizo, na usiamini kwamba unaweza ukampata ama akaja mara nyingine tena. Lakini ujumbe huu ukiutafsiri kwa upande mwingine unaweza kuona Naweza kuona kwamba ni kama amemwambia Fayma kwamba alishindwa kumhandle ama alishindwa kumtake care Rayvanny na ndio maana akaachika, na sasa hivi anamtaka arudi mara nyingine, wakati maisha hayako hivyo, kwamba hati mwanaume mzuri akarudi tena, yani arudi mara mbili kwako, hapana. Unatakiwa ukimpata basi cheza vizuri katika pati yako, mtunze, mjali, mpende. Yaani jitahidi sana usifanye mistake wewe mwanamke, yani jitahidi sana sana usifanye mistake. Kwa hiyo ni kama anapiga kijembe tu kwamba wewe hivyo ulicheza vibaya katika pati yako, sasa hivi ameondoka, unatamani tena arudi mara pili. Nani kakwambia maisha yako hivyo? Unatakiwa ukiwa naye basi umjali. Kwa hiyo labda Fayma alishindwa kumtekea vizuri, alishindwa kumjali vizuri, alishindwa kumhandle vizuri, na ndio maana akaondoka. Na hatuwezi kujua ni kwa nini ameandika hivyo. Unajua Paula na Rayvanny sasa hivi wako na mahusiano na wana bondi kubwa sana. Mahusiano yake ni serious kwa sababu ni muda mrefu wako wote. Na mengi sana tunaamini kwamba Rayvanny ameshamwambia Paula kuhusiana na Fayma, mahusiano yake ya past tuseme. Kwa hiyo huenda Paula anafahamu A to Z kuhusiana na issue zote mpaka kwa Rayvanny kuachana na Fayma, na ndio maana anakuwa na ujasiri wa kuandika chochote kile juu ya Fayma, kuandika chochote kile juu ya Rayvanny, akiamini kwamba yeye ndiye, yani ni wa kwake peke yake, hakuna mwingine tena ambaye anaweza kumchukua, na anafanya kila juhudi, kila jitihada kuhakikisha kwamba anabaki katika kiganja chake ama anabaki katika moyo wake forever and ever. Na ndio hivyo sasa hivi ameenda kusoma. Tukirudi tutarajie mengine zaidi, kwa sababu Juma Lokole ameshawahi kutuambia kwamba huyu Paula tayari alishapelekwa ukweni, na hata siku Paula anaondoka hapa Bongo kuelekea Dubai huko kwenye masomo yake, mama mkwe pia alikuwepo na alimsindikiza. Lakini kwa upande mwingine unaweza kumuona namna ambavyo Kajala anamwachia mtoto wake kuendelea na mahusiano hayo ambayo wengine wanaona sio sahihi, lakini kumbe Kajala ni mtu ambaye ameona kabisa kwamba hata wazazi wa upande mwingine wameridhia. Kwa hiyo yeye ni nani mpaka aipukurutishe furaha ya mtoto wake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tunaamini hata huko chuo alikoenda ni kwa hisani pia ama kwa msaada pia kutoka kwa Rayvanny kwamba amemtop up na mambo mengine kama hayo, na ndio maana hata Rayvanny mara kwa mara amekuwa akizungumza kwamba huyu Paula lazima ataenda kusoma. Kwa labda amemwachia tu hivyo, lakini baadaye akirudi mambo yao mengine yanaweza yakaendelea. Na kupitia Insta story yake pia, ukiachana na ujumbe huo alioandika take care of him, kuna ujumbe mwingine pia ambao alimtagi shemu wake, mdogo wake Rayvanny, na hata ukimwona amefanana kweli na Rayvanny. Alirepost ile picha ambayo ni ya birthday ya Paula, then akaandika my shame, akamtagi pale Shedrack_32. Aliandika pale my shame. Kwa unaona namna ambavyo bado mahusiano yao yanaendelea na bado anaheshimu hata wakwe ama hawa mashemeji zake. Lakini kuna posti nyingine hii hapa, alimposti mama yake, yani Paula alimposti Kajala, then akaandika nyie mmemwona mama yangu. Hii ni picha mpya kutoka kwa Kajala. Kwa hiyo yeye Paula alisema tu mmemwona mama yangu, lakini nyingine aliandika I miss you K, yani anasema amemisi Kajala ambaye ni mama yake. Na kwa hiyo hii sijaelewa sasa kwamba amemisi kivipi wakati walikuwa wote pamoja. Ina maana Paula Kajala ameshaondoka kule, amemwacha mwenyewe Paula ama ni vipi? Na kitendo cha kumwacha huenda masomo yanakaribia kuanza, kwa sababu naamini kabisa kwamba sasa hivi masomo ya vyuo vikuu kama ni vyuoni bado hawajaanza. Anaanzaga mwezi wa 11 hivi, 10 mwishoni. Kwa hiyo inakuwaga ni maandalizi ya mwishoni mwishoni. Kwa labda Kajala amerudi akiamini kwamba tayari mtoto wake ameshamwacha sehemu nzuri, katika mazingira ya kuanza masomo yake, ataanza vizuri bila shaka. Kwa hiyo akaamua kurudi, kwa sababu kipindi chote hiko alikuwa huko kumtengenezea mazingira ili akiondoka anajua kabisa kwamba mtoto wangu nimemwacha kwenye mikono salama, ukizingatia ni nchi ya ugenini. Paula si mtu wa hivyo kusafiri safiri kwamba ana experience na nchi hizo. Kwa labda amemwacha kwenye mikono salama chini ya uangalizi maalum na marafiki wengine ambao amempatia. Lakini ukienda kwa upande mwingine, kuna hii nyingine aliposti picha Kajala akiwa na huyu, Paula akiwa na huyu rafiki yake Unique Finest, lakini akiwa na mama yake, then akaandika roho zangu nimewamisi. Kwa hiyo huenda Kajala amesharudi Bongo. Kwa wale ambao walikuwa wanasema oh, kwani Kajala na yeye umeenda kusoma ama ni vipi? Haya sasa tayari amesharudi Bongo na kule Paula amebaki peke yake, lakini ndo hivyo anaendelea kusema kwamba take care of him. Kwa bado unaona kabisa anatengeneza juhudi, anaendelea kumjali Rayvanny kwa sababu anaamini akiondoka huyo hawezi ukampata mwingine kama huyo. Yani hawajagi mara mbili hao watu. Kwa hiyo utakapompata basi hakikisha kwamba unamtunza kisawasawa. Kwa huu hapo ni kama anajishauri yeye mwenyewe, lakini kwa upande mwingine ni kama dongo fulani hivi anampitishia Fayma, kwa maana kwamba ulishindwa kumlinda, ulishindwa kumtuliza mpaka ndo hivyo umeachika. Lakini vile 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 kwa upande mwingine yeye mwenyewe Fayma juzi kati hivi alikuwa anajaribu kumjibu shabiki na kusema kwamba ana uhakika gani, yani shabiki ana uhakika gani kama ameachwa aende na viambatanisho. Kwa hiyo Fayma anakuambia yeye hajaachwa. Kama una viambatanisho kwamba yeye ameachwa basi uende navyo, yani uende na ushahidi, lakini yeye anasema mna uhakika gani kama yeye ameachwa? Lakini nyingine akasema kuachwa achwe yeye, alafu vichwa tuumie sisi, yani kuumia tuumie sisi, how comes? Haya sasa Paula ndo kama huyo amekwambia kwamba unatakiwa kuwa makini, yani take care of him na issue nyingine kama hizo, cause life doesn't bless you with a man twice. Haya sasa, unafikiri ujumbe wake unamlenga nani? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.